Ana mahari, ana ardhi na kila kitu, angeweza kujenga na kufanya biashara, lakini Mungu alimwambia atoke akaishi katika mahema na vitu vingine, Mungu atambariki. Maandiko katika kitabu cha Mithali 3 fungu la 5 hadi 7 anasema, mtumaini Bwana katika mambo yako yote, na katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika safari zetu za maisha tunahitaji kumwamini Mungu. Tunahitaji kukiri uwepo wake, tunahitaji kukiri uongozi wake.
Geuza kamera.
Tukikiri uongozi wake, Mungu atatusaidia, atayanyosha mapito yetu. Atanyosha mapito yetu. Na katika kukiri uongozi wa Mungu kwenye maisha yetu, anapotuambia twende mahali fulani, tunapaswa twende. Soma mahali fulani, usome. Fanya shughuli fulani, ufanye. Tunaweza tukawa tunang'ang'ania, unakuta kama ni mkulima, analima kila siku afanikiwi, anang'ang'ania kulima akidhani katika kulima atafanikiwa. Lakini kumbe Mungu anamuita labda kumtumikia yeye. Anamuita akawe mchungaji, au anamuita akafanye kazi za kitaaluma, lakini anang'ang'ania shughuli hiyo hiyo. Mbaraka wa kila mtu umefungwa katika mazingira fulani ambayo ni Mungu peke yake anayajua. Kwa hiyo tunapaswa kumuuliza sana Mungu ni nini tufanye ili tuweze kufikia malengo ya mafanikio katika maisha ambayo tunayatarajia. Ukifanya mwenyewe kwa akili zako mwenyewe bila kumshirikisha Mungu, unahangaika bure. Maisha ni giza. Hatujui urefu wa maisha ambayo tutaishi. Hatujui tutakoma lini kuishi. Hata hivyo maandiko yanapotuambia lolote ambalo mkono wako upatalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu, hamaanishi kwamba usimshirikishe Mungu. Tunahitaji kumshirikisha Mungu katika yote tunayofanya, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba na Mungu anatuwazia mema. Nasema nayajua mawazo nayowazia ninyi si mabaya, ni mema, kuwapa mema ninyi siku zenu za mwisho. Mungu ni tajiri, anapenda tufanikiwe katika mambo yetu, anapenda tuwe na furaha, anapenda tuwe na chakula na mahitaji mengine, ikiwa ni fedha na mahitaji mengine yote, Mungu anataka tuwe nayo. Changamoto yetu sisi tunaona kama kumshirikisha Mungu ni atavuruga mipango yetu. Lakini Yesu kuna wakati alisema kwa kitabu cha Mathayo 6, waangalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawana ghala, lakini Baba wa mbinguni huwalisha. Tafakarini maua ya kondeni. Maua ya kondeni yananawiri kila siku kwa kufuata kanuni rahisi ambazo Mungu ameyawekea. Anasema hata wafalme mashuhuri kama Sulemani katika fahari zao hawakuweza kupendeza kama maua ya kondeni. Tena anasema basi ninyi tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine Bwana atawazidishia. Maana Mungu, mataifa huhangaika kutafuta mali na vitu vingine ambavyo Mungu anajua hivyo mnavihitaji, ila anasema tutafute kwanza kujua tunaendaje, Mungu anataka tufanyaje, Mungu anataka tuwe wapi, hivyo vingine tutabarikiwa. Kwa hiyo ikiwa ni katika taaluma, lazima utafute kumuuliza Mungu kwamba Mungu anataka wewe ukae katika taaluma ipi. Mungu atakubariki huko. Ikiwa ni katika shughuli za utafutaji mali au biashara, lazima umuulize Mungu, Mungu anataka ufanye biashara ipi? Mungu atakubariki huko kwa kuwa unafanya kila anachokitaka. Wewe using'ang'anie tu, hata ikiwa ni katika mambo ya kuoa, lazima umuulize Mungu anataka uoe mke wa aina gani. Mungu ukimuuliza atakupa busara na kukubariki kwa kile unachokihitaji. Tunapoenda sisi wenyewe, mwisho wa siku unakufa, unakuwa kijana, unakuwa mtu mzima, unazeeka, unakufa, alafu unasema sina furaha katika haya. Manake haujatimiza mambo ambayo Mungu alikusudia uyatimize, ambayo yangekuletea furaha na amani katika maisha. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie, umkabidhi Mungu kila kitu unachotaka kufanya. Na ili kufanikisha hili, kwa kila wazo linalokuja katika akili yako, ni muhimu kupiga magoti chini na kumuuliza Mungu, katika hili nifanyaje? Nipe busara kulikabili, nipe busara kulitendea kazi. Mungu atakusaidia. Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomtumaini yeye, anawasikia na kuwasaidia, kwa kuwa sisi sote tu watoto wa Mungu na Mungu anatupenda sana. Mungu akubariki unapofuata mfano wa Ibrahimu wa kumsikiliza Mungu na kumuuliza ni wapi anataka uende na ni nini anataka ufanye. Fanya hivyo utafanikiwa. Mungu akubariki. Amen.